Imejengwa na Watanzania, na huku ndiko kujitegemea, na huu ndio uzalendo, na huu ndio Utanzania. Jumbe oye! Kwa hiyo mimi nimewashukuru sana kwamba wote mmeshiriki kutengeneza historia ya Ikulu hii, na nitawaomba wale ambao hawakuweza kuweka mchanga, na ndio maana niliruhusu watu waje na simu zao wajipige selfie, hata akamwonyeshe mshikaji wake kwamba ameweka kwa sababu vijana wanajua kuzitumia selfie. Sisi wazee unaweza ukajipiga ukajipiga mdomo umeenda pembeni. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja wenu ana simu. Wale watakaokuwa bado, nendeni mkaweke pale mkatengeneze historia. Niliwaeleza wasaidizi wangu akiwepo katibu mkuu kiongozi ndugu Kijazi, nafikiri yuko hapa, pamoja na katibu mkuu Ikulu Kusilukwa, majina ya Wahehe haya, kwamba waitengeneze historia hii ili majina yote ya watu waweka mchanga mle, wawe wasanii, wawe watu wa vyama, wawe viongozi wa majeshi, majina yao yaandikwe ili wakatengeneze historia ya uwekaji wa jiwe la msingi la Ikulu hii ambayo ni ikulu yao. Kwa hiyo ninawashukuru sana, lakini lingine ninawashukuru sana wasanii. Kweli nimejisikia raha unapomwona Alikiba amekaa pamoja na nani? Na nani? Mbona mnalisahau jina? Nani? Ehe, wamekaa pamoja. Unaiona nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini unapomwona Harmonize aliyemkimbia Diamond leo anamsifia kwa hadharani, huu ndio Utanzania ninaoutaka. Ninawashukuru sana wasanii, asanteni sana, asanteni sana kwa kuendelea kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kaeni. Ninafahamu nina deni kubwa kwa wasanii, ni kuhusu kuhamisha shughuli za wasanii kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, mnaita COSOTA, imesota mno huko. Nimeshaagiza waziri mkuu, ameshaniletea barua na nimesha sign. Nimeshamwagiza chief secretary pamoja na viongozi wengine walete instrument ya kubadilisha, na nataka niwaahidi wasanii, leo ni Jumapili au Jumatatu? Jumapili. Kabla haijafika Jumapili inayofuata, haya yote nitakuwa nimeshamaliza, nitakuwa nimesha saini. Nataka chombo hiki cha kuwasimamia wasanii, Mheshimiwa Mwakyembe nafikiri yuko hapa, ndiyo. Nataka kabla hujaenda kuchukua fomu kule kwenu, uje uchukue barua nitakayokuwa nimeisaini kwa kuhamisha shughuli za COSOTA kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kwenda kwenye wizara yako, ili hawa vijana waweze kufaidika na usanii wao. Wameteseka siku nyingi, hawawezi wakaendelea kuteseka ndani ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na waziri wa Viwanda na Biashara yuko hapa, naibu wake. Haya, hiyo COSOTA muisahau huko, imesota mno, inahamia kwenye Wizara ya Habari, Vijana na korokoto zingine zote zilizoko huko. Kwa hiyo ninawashukuru, na mimi nataka niwaambie, kaeni tu, mimi ni shabiki wenu mno nyimbo.
Huwa nazisikiliza vizuri, nyimbo ni burudani, huwa nafurahi na nataka niwaambie nafurahi na nafuatilia kweli sana. Sijui nyimbo za Nandy, sijui za nani, Chuchu. Unajua Wasukuma hawajui kuzungumza Zuchu, mnisamehe. Wasanii oye! Lakini ukweli mmeitangaza Tanzania, endeleeni, msikate tamaa, tuko pamoja na ninyi. Endeleeni kukinadi Chama cha Mapinduzi. Nataka kuwahakikishia siku zinazokuja mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini nawashukuru na mameneja wenu wote, lakini nawashukuru pia na washabiki wote na waigizaji na wanamichezo wengine wote wa mipira na kadhalika kwa kazi kubwa wanayoifanya kuitangaza nchi yetu. Nataka kuwathibitishia ndugu zangu, niko pamoja na ninyi. Kitendo mlichokionyesha leo kakifanyeni hivyo hivyo. Mapatano mliyoyafanya leo yakawe mapatano yakapate na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ninyi ni vijana, mumeanza vizuri, mumeanza vizuri, nendeni hivyo na Mungu atawajalia zaidi. Ndugu zangu viongozi, nimewaibia muda wenu, lakini ninawashukuru sana. Ninajua sasa hivi karibu saa 9 na kitu, watu wengine wangependa wakazungukie jiji la Dodoma, na kadri miaka inavyokuja jiji la Dodoma litakuwa zuri sana. Tumeshapanga kuanza kujenga barabara ya kilomita 110 ya njia 4 ya mzunguko, na fedha zipo zaidi ya bilioni 600. Tuna bilioni 500 zipo. Tumeanza process ya kuanza kujenga uwanja mkubwa wenye urefu wa zaidi ya kilomita 3 ambapo ndege zote zinaweza zikatua kule Msalato. Lakini wakati tunaendelea na process za tendering, tumeamua huu uwanja huu tulionao nao tuanze kuupanua. Zilikuwa zimebaki mita 500. Tunataka umalizike ndani ya miezi michache ili Airbus na ndege zingine kubwa kubwa nazo zianze kutua hapa. Tunataka jiji la Dodoma liwe jiji kweli. Na hapa ndiyo makao makuu ambapo baraka zote zililetwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ndugu zangu wana CCM na viongozi wengine wote, Dodoma ndiyo makao makuu, na sisi tumeshahamia hapa, na Dodoma pazuri, pazuri kweli. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Usiku upati jasho. Dar es Salaam usiku na sweat unapata jasho. Nasema uongo? Na hasa ukijaribu hata kupiga push up, mazoezi ya haraka haraka yale. Push up za mazoezi ya asubuhi. Harmonize, wewe upigi push up. Diamond, wewe upigi push up asubuhi. Alikiba, wewe upigi push up. Nandy, upigi push up. Kwa hiyo wote wanapiga push up asubuhi kwa ajili ya mazoezi. Hapa hamta sweti kwa sababu hali ya hapa ni nzuri na hali ya hewa ya hapa ni nzuri. Dodoma oye! Dodoma oye! Lakini mahali penye ubaridi baridi pana afya pia. Hata chakula ukila utakula kingi. Kwa hiyo nataka niwathibitishie ndugu zangu wajumbe, hapa ndiyo makao makuu na hapa ndiyo connection ya kila mahali. Ukitoka hapa kwenda kwa watani zangu Wahehe ni saa 1:30, masaa 2 umeshafika mbuga ya Ruaha, na ni mbuga kubwa. Kwa hiyo watu watakuwa wanakwenda kufanya utalii. Ukienda kwenye pori la Wasandawe ambapo kuna michoro ya kale ya miaka mamilioni, ni kilomita kadhaa tu. Dodoma ni pazuri.
Dodoma pana raha yake. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, ndio maana nataka nimalize kikao hiki mapema ili mkaiangalie vizuri Dodoma, mkazungukie Dodoma kabla wa nyama Yanga eh? Ah, basi namaliza sasa hivi, muende mkasikilize mpira vizuri. Sasa timu gani itapigwa leo? Wangapi wanasema Simba itapigwa? Na wangapi wanasema Yanga itapigwa? Inawezekana wakatoka draw wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawatakia maisha mema, msafiri salama, lakini kama chakula kipo kimebaki, muendelee kukila. Kama kuna maji, kuna waini ziko hapa, naona maaskari wangu wameogopa kuzinywa. Ukiwa unatoka wewe ipitie hiyo chupa, ondoka nayo, ili njiani kule ikakupe burudani. Hiki ndicho chama tawala. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana, asanteni sana, msafiri salama na Mungu awabariki. Mungu ibariki Chama cha Mapinduzi, Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wasanii mkishampa mkono Mheshimiwa Rais, wote mwende kwenye stage pale. Bob Waisa, DJ mpale Bob Waisa, Bob Waisa on stage. Bob Waisa on stage. Wasanii wote tukitoka hapo twende, zungukeni hapo, pandeni hapo juu, nendeni pale kwenye stage pale. Nandi, hapo, piteni hapo nyuma. Hapo. Hapo sawa sawa. Huku huku huku. Pole pole, subiri subiri. Harmonize, subiri kidogo. Harmonize, Sara yuko wapi? Haya. Bob Waisa, Bob Waisa on stage. Na wasanii wote naomba tuende pale kwenye stage mkishapiga picha kumbukumbu na Mheshimiwa Rais. Wasanii wote njoni mpige picha na Mheshimiwa Rais huko anapiga picha. Wale ambao mko hapa njoni, njoni. Wasaidieni wasanii waje wapige picha kumbukumbu na Mheshimiwa Rais. Wengine mkae chini hapo. Lava Lava umekiwasha leo. Mtoto mbaya wewe.
Mchapakazi tena mwenye nia, anaijenga Tanzania, ameleta mabombadia, madaraja katujengea, mashule,
Bob Waisa endelea kuimba hapo.
Masipitali katujengea.
Bob Waisa nenda nenda nenda, wai wai.
Kasi katujengea, Na degeji umeme ni kila kona, amejenga Stiegler's Gorge.
Nenda kule kule.
Sombelagi Magufuli baba, sombelagi Magufuli washika watofunya koleno kobofisadi koleno kolwabotwa wawaseba sebejagimeza kusata maguru.
Mpeni microphone Bob Waisa aimbie hapa palipo.
Sebejagimeza kusata maguru mama yokamunka.
Mpeni microphone Bob Waisa aimbie hapo hapo alipo. Wasanii wote tutabaki hapo kwenye stage.
Wakulima katukomboa, wavuvi tunashangilia, wamachinga full shangwe, hakuna wa kutuzuia. Rais wetu jembe.
Wakati huo Toti on stage, Toti. Toti kwenye stage. Toti, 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 Toti.
Mkombozi wa watu, rushwa kapambania, hakuna wa kuiba wa Tanzania ni Magufuli.
Ni Nandi na naambiwa leo jioni atakuwa Royal Village.
Magufuli.
Jamani, mwacheni Mheshimiwa Rais anacheza, mbona mnakata wimbo? DJ vipi?
Magufuli kachia wafungwa wenye makosa madogo gerezani, kaanzisha miradi mikubwa kote nchini, ni mzalendo. Magufuli, Magufuli tena, ni Magufuli, Magufuli, Magufuli tena, ni Magufuli.
Toti, kama mko tayari muendelee.
Raha tu na Rais Magufuli, raha tu, raha, raha tu na Rais Magufuli, raha tu, raha, raha tu na Rais Magufuli, raha tu, raha, raha tu na Rais Magufuli, raha tu. Kapandisha bajeti ya dawa toka bilioni 31 hadi bilioni 270. Masoko ya madini sasa yameongezeka. Leo vijana elimu ya juu wanasoma, wana muda wa kuandamana tena, mikopo inawali.
Toti, Toti. Subiri kidogo, subiri kidogo Toti. Toti, subiri kidogo. Wajumbe tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana wasanii, tunawashukuru sana wasanii, na kwa namna ya pekee napenda kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Anafanya kazi kubwa sana kuwalea wasanii wetu hao ambao wamekuja hapa leo. Paul Makonda, popote ulipo tunakushukuru sana sana. Tunakushukuru sana sana. Toti, endeleeni. Endeleeni Toti. Naomba wajumbe mtakapokuwa mnarudi mkapande magari yenu.
Mwenyekiti wetu, mwenyekiti wetu John Magufuli, John Magufuli, wa chama gani?
Anaondoka. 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 CCM.
Wa chama gani?
CCM.
Wale wenzetu
Wako hoi, chali, wako hoi.
Wale wenzetu
Wako hoi, chali, wako hoi.
Wale wenzetu
Wako hoi, chali, wako hoi.
Wapo wanakumeza
Jitihada zako,
wapo wanakumeza msemiwa,
jitihada zako.
Leo wanachichimia vyumbani, leo wanachichimia vyumbani,
Wanaona aibu.
Mwenyekiti wetu Mwenyekiti wetu John Magufuli, John Magufuli, Wa chama gani?
Anaondoka. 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 CCM.
Wa chama gani?
CCM.
Wale wenzetu
Wako hoi, chali, wako hoi.
Wale wenzetu
Wako hoi, chali, wako hoi. Wako hoi.
Oh, Magufuli ananguruma, Baba ananguruma, Hussein Mwinyi ananguruma, Magufuli ana nani kiboko?
Magufuli kiboko yao.
Nani kiboko?
Magufuli kiboko yao.
Magufuli anafanya mengi,
Sisi sote tunayaona.
Baba anafanya mengi baba,
Sisi sote tunayaona.
Ilani ya chama,
Inatekelezwa.
Ilani ya Chama?
Inatekelezwa.
Nauliza nani